Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya siku ya leo. Na leo tunajifunza Biblia kama ilivyo desturi na kawaida yetu. Na leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Mchungaji David Njoya, na tuko huku msituni kama ilivyo kawaida na desturi yetu. Tufunzane moja mbili tatu kuhusu Biblia. Tuko huku kwa wakati huu juu hivi ndivyo ilivyo mpaka wakati Mungu atatupea mahali penye tutakuwa tunakusanyika na tunahubiri injili yake. Na juu ni Mungu mwaminifu, na hii kazi ni yake, siyo yangu. Yeye ndiye huitengenezea njia. Mimi siko hapo nijisumbue, nijiulize nitaanzia wapi ama nitafanya nini. Mwenye kazi, mimi niko hapa mfanya kazi, yeye ndiye wa kunielekeza mpaka anionyeshe mahali palipo pazuri, na ni wakati ule ameupanga. Wakati utafika, mtajua tu juu tutakuwa pamoja nanyi. Na leo nataka tuingie katika mafunzo yetu ya Biblia, na mada yetu siku ya leo ni muumini. Tunaulizana, muumini ni nani? Muumini ni mtu mwenye imani thabiti na ya kweli. Huyo ndiyo mtu anaitwa muumini. Unaweza kuwa muumini unaamini kitu fulani, sio lazima uwe unaamini Mungu. Mwingine anaamini mawe, mwingine anaamini uganga, mwingine anaamini ushirikina, mwingine anaamini setani. Huyo ni mtu, hata huyo ni muumini. Na ndio kulingana na lugha ya Kiswahili inatuambia muumini ni mtu mwenye imani thabiti na ya kweli kulingana na ile anayoamini. Lakini juu sisi hatuko kwa hao wengine, sisi tuko hapa juu ya Yesu Kristo na Mungu. Ndio sasa tutaulizana muumini ni nani kulingana na Biblia. Juu sisi wale tunaoamini Mungu wa kweli, yule aliumba mbingu na nchi, tunaamini neno lake na ametupea sheria na mwongozo katika kitabu chake takatifu na ndicho Biblia. Na sasa ndio tutaingia hapo kwenye Biblia tuulizane muumini ni nani kulingana na Biblia, juu Biblia ndio mwongozo wetu. Nayo inatuambia kulingana na Biblia, muumini ni mtu ambaye anaamini na kuweka imani yake kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Sisi tunaoamini Mungu wa kweli, juu naambiaga watu hakuna Mungu wawili. Ni aidha uwe unaamini yule wa kweli ama huamini yeye. Yeah, lakini na kuamini Mungu wa kweli kulingana na Biblia, unaweka imani kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Hakuna kuamini Mungu kama hakuna Yesu. Na kama unaamini Mungu na huamini Yesu, imani yetu kwa Mungu inaunganishwa na Yesu Kristo. Na yeye bado ni Mungu mwenye alijifanya kama sisi ili atuunganishe na yeye. Kwa hivyo kama huamini Yesu Kristo na unasemaga unaamini Mungu, ujue huyo Mungu sio yule aliumba haya yote tunaona, na sio yule alikuumba. Wewe unaamini Mungu mwingine, na inafaa ufanye research yako kwa umakini, ujue ile njia umefuata kama ndio ya kweli ama umepotoka. Muumini si mtu mkamilifu, ni mtu wa kawaida ambaye ameamua kuamini na kumtegemea Mungu kila siku badala ya kujitegemea yeye mwenyewe. Kwa hivyo ukiamini, lazima uwe sasa unakubali Mungu akuongoze na unaamini yeye ndiye ako na neno lako la mwisho na yeye ndiye ako na nguvu juu yako. Mtu ambaye anaamini Mungu wa kweli hajiongozagi yeye mwenyewe, bali anamtegemea Mungu amuongoze na amuonyeshe njia. Kwa hivyo hebu jiulize, wewe ni muumini, unaamini nini? Mungu wa kweli kupitia Yesu Kristo ama miungu? Juu Mungu ni mmoja na miungu ni mingi, hata zaidi ya bilioni. Sasa kunalingana unaamini nani.
Yesu Kristo ndiye Mungu mwenye alijifanya kama sisi ili atuonyeshe tukiwa katika hii miili ile njia tunafaa kupitia na vile tunafaa kuishi tukiwa katika hii dunia ya mwili na nyama na damu. Kwa hivyo yeye Mungu akajifanya kama sisi ili yenye tunaonaga kama ni gumu haiwezekani na mtu akiwa na mwili, atuonyeshe inawezekana. Akawa kiongozi mzuri mwenye anaonyeshana kwa vitendo, akiwa katika mwili kama sisi, akiwa katika hii dunia tulio, atuonyeshe. Uti unasemaga mtu hawezi ishi hivi, hebu ona nikiishi na niko ndani ya mwili. Najua watu wanasemaga mwili haiwezi niruhusu kukaa nikiwa mtakatifu. Yeye alikaa mtakatifu akiwa ndani ya mwili 100% ili atuonyeshe njia. Nawe kama unaamini Mungu, lazima umuamini kupitia huyu Yesu Kristo ambaye alijitoa. Nasi ni waumini wa aina gani? Mimi ni muumini wa Mungu wa kweli juu naamini Yesu Kristo na aliniokoa na kunibadilisha na kunifanya kiumbe kipya. Sasa tuangalie sifa kuu za muumini kulingana na Biblia. Sifa ya kwanza, anaamini na kuamini Mungu. Anaamini na kuamini Mungu. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hivyo ndio umpendeze Mungu, lazima kwanza uamini. Uamini neno lake na umuamini yeye. Ndio unaona hapa tunarudia, anaamini na kuamini Mungu. Unaamini neno la Mungu na unamuamini Mungu mwenyewe. Sasa muumini haamini tu kwamba Mungu yupo, bali anaamini kwamba Mungu ni mwaminifu na atatimiza ahadi zake. Huyo ndiyo muumini. Sio kuamini tu Mungu yuko, bali unafaa uamini Mungu ni mwaminifu na atatimiza ahadi zake. Kama ametuahidia tukitoka katika hii mwili tutapewa mwili mpya na tutaishi milele milele kama yeye na malaika. Uamini huyo ni mwaminifu na hawezi danganya. Na hata kama hujafika huko, uwe ukiamini utafika, juu mwenye amesema ni mwaminifu na ni mwenye kutimiza ahadi. Tusome Waibrania 11:6. Inatuambia hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hivyo ukimtafuta Mungu, naye atakupea thawabu au atakupea malipo, sababu ukimtafuta yeye hupatikana. Yeye yako tayari, ni wewe unakataa kumtafuta, na ukimtafuta atakupea thawabu. Sifa ingine ya muumini ya pili ni amemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Muumini huwa amemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Sio mtu yeyote muumini. Nilikwambia kama umeamini Mungu lazima umuamini kupitia Yesu Kristo. Na anayeamini, hii ni sifa ya pili ya muumini wa kweli, amemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Kuwa muumini si dini tu, ni uhusiano wa kibinafsi na Yesu. Unakubali kwamba ulikuwa mwenye dhambi, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako na ukamruhusu aongoze maisha yako. Unaamini hivyo? Wewe ni muumini kama umemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, wewe ni muumini wa kweli. Tusome katika Warumi 10:9 na 10, inatuambia hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ukiamini hiyo ni Warumi 10:9 na 10. Kwa hivyo muumini wa kweli amekubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Kama hujaamini hivyo, wewe ni kuenda tu unaendaga kanisa. Ndio tunaona kuwa muumini si dini tu. Juu watu wengi wako kwa dini lakini sio waumini. Hawajamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Hawajaamini Mungu na wanaweza kuwa wamemwamini Mungu juu Mungu ni miungu ni mingi, na wawe hawajamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, bado hao hawajatimiliza kuwa waumini kamili. Warumi 10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, vile mimi nimesema nimeokoka, Yesu ni Bwana, hapo nimekiri kwa kinywa, sio tu kuamini ndani, nimetamka. Juu kutamka kuna umuhimu mwingi sana. Kutamka kunafanyaga mambo mingi itendeke, na ndio maana hata Mungu akiumba dunia alikuwa anatamka. Hata wewe unafaa uwe unatamka mambo mazuri kwa maisha yako, na ukikuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Utamuke ukiri kwa kinywa, tena uamini Mungu alimfufua katika wafu. Ukiamini hivyo utaokoka, nawe hautakuwa mmoja wa wale watahukumiwa katika kifo cha pili na waangamizwe pamoja na Shetani. Sifa tatu ya muumini kuu kulingana na Biblia, amezaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Muumini, sifa ingine yake ya tatu katika Biblia, amezaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Muumini anaishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yake. Ndiyo maana maisha yake, tabia zake na mawazo yake huanza kubadilika polepole. Kwa hivyo ukiamini Mungu, ukiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, unazaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anaanza kuishi ndani yako, na huyo Roho ndiye hubadilisha mtu polepole. Mtu alikuwa na mienendo mibaya anaiacha. Mtu alikuwa anaongea uongo anaacha kuongea uongo. Mtu alikuwa msherati anaacha usherati. Mtu alikuwa mwizi anaacha wizi. Juu Mungu, nguvu ya Mungu iliyo ndani yake kupitia Roho Mtakatifu inaanzaga kumbadilisha polepole. Kwa hivyo kama unasemaga wewe ni muumini na hujawahi badilisha ukaacha mienendo yako ya zamani, wewe jiulize, kweli wewe ni muumini wa kweli ama unajidanganya tu? Labda wewe si muumini wa kweli, sababu huna Roho Mtakatifu ndani yako na hujazaliwa mara ya pili na Roho. Tusome Yohana 3:3-5 inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kama huna Roho wa Mungu ndani yako, mwenye atakubadilisha uache mienendo mibaya, huwezi ingia katika ufalme wa Mungu. Juu Roho wa Mungu ndiye atakuwezesha kuwa mtakatifu. Na juu Mungu ni mtakatifu, anaishi tu na walio watakatifu na anaishi katika utakatifu. Kama huna utakatifu, hamwezi ishi na Mungu na huwezi mkaribia. Nawe utamkaribia ukizaliwa na Roho, na Roho wa Mungu aishi ndani yako, akubadilishe mienendo yako, na wewe utakuwa muumini mkamilifu. Sifa ya nne kuu ya muumini kulingana na Biblia, anaishi kwa utii kwa neno la Mungu. Muumini husoma Biblia si kama kitabu cha historia, bali kama barua ya Mungu kwake. Anajaribu kutii hata kama ni vigumu. Kwa hivyo muumini wa kweli anajua usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, hata kama hiyo uongo itafanya yeye apate faida kivyake kibinafsi. Uone nikidanganya hivi mimi ndio nitapaki. Muumini wa kweli hawezi danganya hata kama ni yeye atakuwa na faida. Naye Huwa anajaribu kutii neno la Mungu hata kama ni gumu. Tusome Yakobo 1:22. Biblia iko hapo, unajua hivi kufanya hivi ni vibaya, hivi ni vizuri. Yakobo 1:22 nasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiliaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa hivyo neno unalisikia na kutenda vile linavyosema, sio tu kusomaga Biblia kama novel ama historia, history book, ama kitabu cha inaitwa nini, story book. Unasoma kama barua yenye imeandikwa na Mungu na ni wewe umeandikiwa. Kwa hivyo ukisoma hivyo, Mungu nawe utatii, sababu utaona huyu ni Mungu ananiambia hivi, na akikuambia vile anakuambia unafaa kutii na umfuate, sababu ni wewe ameandikia hiyo barua. Sifa ya tano na ya mwisho kuu ya muumini kulingana na Biblia ni sehemu ya familia ya Mungu. Waumini wote duniani ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo muumini haishi peke yake, anapenda kuhudumia na kushiriki na waumini wengine. Tusome Wakorintho wa kwanza 12:27 mpaka 28. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii na watatu walimu, kisa miujiza, kisa karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Waumini wote ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo muumini haishi peke yake, bali anaishi pamoja na Yesu Kristo. Anapenda kuhudumia na kushiriki na waumini wengine, kama vile tumesoma hapo katika Wakorintho wa kwanza 12:27 mpaka 28. Na inasema hivi, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Mwili una viungo mingi, kama hii wangu kuna hii kidole, kuna hii, kuna mkono ikiwa yote, kuna sikio. Kwa hivyo ukiamini wewe umeunganishwa na Kristo, wewe ni kiungo kimoja cha Kristo, na kiungo hakifanyagi jambo kama hakijaongozwa na mwili. Hii kidole haiwezi point hivi kama sio mimi nimeiongoza. Kwa hivyo nawe ukiwa katika Kristo lazima ufanyage yale Yesu Kristo anayokuongoza wewe mwenyewe. Huwezi jiongoza na wewe ni kiungo. Kiungo hakijiongozagi, kinaongozwa na mwili. Kwa hivyo kama unajiongoza wewe unafaa ujiulize kweli kama uko kwenye mwili ama wewe uko peke yako. Wewe ni kiungo ama ni mwili? Huwezi kuwa mwili sababu mwili ni Yesu Kristo. Na ukiamini umekuwa mwili wa Kristo na kiungo kila kimoja peke yake. Kwa hivyo wewe sijui wewe kama ni sikio, wewe ni pua, wewe ni kidole, bali wewe ni kiungo cha Yesu Kristo. Kwa hivyo muumini ni sehemu ya familia ya Mungu. Kama hauko katika familia ya Mungu, na kwa familia kiongozi ni Mungu, na lazima tutii aliye kiongozi wetu atuongoze sisi wenyewe. Wakorintho wa kwanza 27 inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisa miujiza, kisa karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Huyo ni Mungu. Kwa hivyo leo mafunzo yetu ya Biblia yalikuwa hivyo. Mubarikiwe na Mungu, awaongoze, awatendee mema. Ni Mungu mzuri, juu ni yeye aliyetuita nasi tukakubali kufanya hii kazi yake tukiwa hatutegemei chochote. Mimi sihubirigi ndio nitajirike.
Juu kama ni kutajirika hata saa hii singekuwa nahubiri. Juu sijawahi nunua hata saa kama hii na pesa imetoka kanisani. Juu kanisa zile ziko siku hizi zinaongozwa na mikora waizi wanaojifanya wanamtumikia Mungu lakini wanatumikia tumbo zao. Mimi sikuitwa kama wao. Mimi ndiye nilisikia sauti kama Musa akisikia. Wengine hawakusikia, wengine ni kama Haruni, ni kuambiwa waliambiwa vile Mungu amesema. Juu yule amesikia sauti mwenyewe hachezagi na hili neno. Ndio uliona Haruni akitengenezea wana wa Israeli mungu ingine ya ndama ili wamuabudu wakati Musa alienda mlimani akakaa siku 40. Yeye alikubali vile walikuwa wanawaambia, lakini juu yeye hakuwa amesikia sauti ya Mungu, alikuwa ameambiwa vile Mungu amesema. Na wakati mwenye alikuwa amesikia sauti alirudi, alikasirika sana mpaka akavuja amri juu ya kukasirika. Huyo ni mwenye, kuna tofauti ya mwenye alisikia sauti na mwenye aliambiwa vile sauti ilisema. Hao ni watu wawili tofauti, na mimi ni mmoja wa wale walisikia sauti. Mimi sikuambiwa sauti ilisema hivi. Kwa hivyo ndio utaona mimi nafanyaga mambo tofauti na wengine bila kutegemea chochote, sababu hakuna kitu nategemea ati nitakuwa nacho kutokana na hii Injili. Mungu anaweza nibariki kwa njia mingi. Nasemaga wale watu wote, ukitokea kwa pale kwa barabara utaona magari mingi sana. Zile zimenunuliwa na pesa za sadaka. Hata sio 0.0001% ni less than. Kwa hivyo Mungu ako na njia mingi sana za kubariki watu wake. Wale watu unaonaga wakipigania sadaka ni wale tu hawana uelewa na hawajui ni Mungu mgani huyu wanatumikia. Naona Mungu mtu akifitina watu wengine juu ya sadaka ya 1,000. Na ni 1,000 baada ya wiki. Siku 7, 1,000. Ukigawaniza na siku 7 utaona hiyo ni pesa ngapi. Hafikiri Mungu anaweza kupea hata 10,000 kwa siku moja. Juu hana imani. Nami ni tofauti. Na ndio unaonaga siku hizi nasema siendi kanisa ingine ya mtu. Kanisa ziko mingi lakini sijiitanishi na kanisa ingine. Nimekuwa kanisani na ni pale mbele tangu 2016. Either nikiwa natumika kwa njia ingine ama hii ama ile. Hiyo ni miaka 10. Nikiwa pale mbele kwa kuongoza kwa njia ingine ama ile ingine ama ingine, mpaka wakati nilikuja kuwa mhubiri. Na nimekuja kuona kanisa mingi zinaitanishwa na watu, ni biashara za watu na watu wanafunguaga juu ndio wapate pesa. Kwa mawazo yake si injili isambae, hata akianza kufungua ni apewe pesa ya sadaka atajirike kama yule mwingine aliona, anunue gari. Nasi wale watu tulio ndani ya roho hatukibisanagi na mambo ya mwili, tunakibisana na yaliyo ya roho. Na ukikibisana na yaliyo ya roho utakuwa tajiri zaidi kuliko wale wanakibisana na ya mwili. Nawaambiaga kama sina roho wa Mungu na kama sijaokoka kiukweli, saa hii singekuwa hapa, ningekuwa nimekufa juu nimewindwa na wachawi, nimewindwa. Hata leo wananiwinda, hawajawahi choka. Lakini sababu mimi ni tajiri wa kiroho, ndio maana hawajawahi niweza. Kwa hivyo heri kutajirika kiroho kuliko kutajirika kimwili. Na hata kutajirika kimwili ni kwa maana, sababu simu kama hii bado imenunuliwa na pesa. Lakini ile Mungu ametupea huwa tunaridhika na hiyo, juu anatupeaga kulingana na mahitaji yetu. Kifika hapo pengine aone nafaa gari ya kutembea nayo, juu ananituma huduma bali, ni yeye atanipea. Lakini siwafai kutumia njia ya mkato ati na nisemage ni Mungu amenibariki. Watu wengine wanasemaga wamebarikiwa na Mungu na ni wezi. Huwezi kuwa unadanganyaga watu wanakupea sadaka, unaenda kuhesabiwa kwa nyumba kwako. Na hiyo kanisa mnahubiri na watu kama 10 ama 5. Na hawa hakuna kitu unawapeanga, yote unaenda na we ni mwizi. Kwani wao sio Mungu wanatumikianga? Ati kanisa ni yako. Ni yako ulikopa loni ukajenga, ama ni watu wa Mungu walichanga ndio ijengwe? Pesa yako hapo hata labda ni kidogo zaidi. Lakini juu Mungu alikutumia kuongoza ile vision, ati sasa ni yako. We ni mwizi, umeiba Mungu mali yake. Rudisha mali ya Mungu. Juu labda hutaenda mbinguni ukifikiria. Paulo alikuwa anasema anaombaga sana asionyeshe watu njia na yeye abaki.
Yaani aonyeshe watu ufalme wa Mungu na yeye akose kufika huko. Juu alikuwa anajua unaweza kosa kufika na bado unaonyesha watu njia. Unaweza kuwa unahubiri na ulitoka kwa njia za Mungu kitambo na hujuangi. Kwa hivyo jiite kwa mkutano, ujiulize wewe ni mtu wa aina gani na wewe ni muumini wa aina gani. Sema wewe ni mmoja wa wale wainue. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ulisema hilo ndilo lile jina utakuwa unajulikana dunia. Asante, tunakushukuru sababu hata ya kutupea hii nafasi tuje hapa tuongee na watu wako na tufunzane Biblia kulingana na vile unavyotaka tuijue na tuielewe. Mwenyezi Mungu, mimi umenitumia tu kama chombo, sio mimi nimeongea na wao, bali ni wewe. Onekana na uinuliwe, wacha mimi nisionekane, wacha wewe uonekane. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye muweza wa yote. Mimi unanitumia tu, mimi ni mtumishi wako. Ni wewe ulinichagua, uliniita, ulinichagua hata kabla sijazaliwa. Sio mambo mazuri nilikuwa nimefanya, bali ni neema yako tu ulinifikizia, sababu kabla nizaliwe ni nini nilikuwa nimefanya zuri ndio unichague niwe mtumishi wako. Asante Mungu wangu, endelea kunitumia kwa njia moja na ingine, ili nilete watu katika ufalme wako, na wenye wamefungwa na setani na nguvu za giza niwafungue kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba wetu, hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Tunakuamini Yesu, tuongoze na utuonekanie, na ni katika jina lako kuu nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa.